Lakini swala la huduma, kufua nguo mimi, kumuogesha mimi. Sasa huyo Saidi ndo kama vile yuko peke yake, naye hana msaidizi, itabidi atafute nje apate kibaba aingize ndani. Huyu naye kaka mtu ndo kama hivyo alivyokuwepo haoni, lakini naye hakai chini kwa mizunguko yake toka malize masomo yake, hana ajira. Wastani wanangu wote wamemaliza masomo, ajira hamna. Abasi amemaliza masomo mpaka chuo, Saidi amemaliza masomo yake mpaka chuo, amesomea VETA huyo, lakini TANESCO kwa mpaka leo hajapata ajira. Yule mdada amesomea sijui hoteli hiyo, wote management yao, lakini wote karudi, wote wako nyumbani, tumejazana hapa, hakuna chochote wala lolote linalofanyika kutokana na serikali ilivyotubana. Maana nakwambia akizunguka hapa bwana Abasi anaambiwa mizunguko hii wewe huiwezi kwa sababu huoni kazi utaipataje? Kila anakokwenda ambia wewe hata kama umesoma lakini bwana kupata kazi kazi yake kubwa. Sasa huyu sawa, sasa huyu naye anayeona.
Mtazamaji, huyo ni mke wa mzee Muhidin, Bi Salma, ambaye ana watoto wenye ulemavu wa macho, lakini mwingine akiwa mzima kabisa, na ameongelea changamoto ambazo anapitia kama mama, kama mke, kama mzazi, na changamoto ambazo tumezisikia, kubwa ya kwanza ikiwa ni maji, ya pili ikiwa ni kujikimu kimaisha, fedha za kujikimu kimaisha. Anaumwa na yeye anasema ana sukari, lakini kujitibu na kwenda kucheki vile vile ni gharama. Na tumetembea hapa ni zaidi ya dakika 35 40 niseme kuja eneo hili, na barabara sio rafiki sana, kwa hiyo ina maana kwamba lazima atumie, hatujaona mabasi akiwa anakuja huku, kwa hiyo ina maana anatumia usafiri kama pikipiki au nini kwenda katika hospitali hizi. Mpenzi mtazamaji, tunakwenda mapumziko. Tukija sehemu ya pili tutazungumza na kijana wake Abbas, lakini vile vile kijana wake Saidi, ambao wote wawili, mmoja ana upofu, anapata upofu, lakini mwingine ni mzima. Wote wamesoma lakini hawajapata ajira, naye watatueleza changamoto zao ni nini. Usiondoke. Naitwa Hoyce Temu, niko naye Awadh Jumbe, tunatokea eneo hili la Kiroka, Morogoro vijijini.
Kutana na Hoyce Temu katika Tanzania yetu.
Mmoja wa watoto wa familia hii atajitambulisha anaitwa nani, kwenye familia amezaliwa kama mtoto wa ngapi, na atueleze maisha katika nyumba hii. Ujitambulishe, unaitwa nani na wewe ni mtoto wa ngapi katika familia ya Bwana na Bi Muhidin?
Mimi kwa majina naitwa Saidi Muhidin, ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika familia hii.
Endelea.
Pia kuna changamoto nyingi sana katika familia hii kwa kuwa ambaye manake mwenye macho ni mimi.
Kati ya watoto wote.
Kati ya watoto wote mmoja ni mdada ameolewa, yupo kwa mume wake. Ila sasa hapa nilobaki hapa make ni mimi kama mimi. Pia ndo kama hivyo bi mkubwa alivyoanza kusema, nimesoma mpaka chuo.
Umesoma chuo gani na umesomea nini?
Nimesoma chuo cha ufundi Morogoro, pale chuo cha ujenzi Morogoro, VETA. Nimesomea umeme wa magari auto electric miaka 2 ni certificate. Pia changamoto pia ajira. Lakini pia nikaona kwamba kutokana na hali ya mzee hivi kupata huu msukosuko wa kuparalyze, nikaamua kwanza manake nisimame au nirudi nizidi kumhudumia kwa muda.
Lakini shule umemaliza?
Shule nishamaliza. Pia ndio Sikuwahi kuajiriwa.
Lakini hukuwahi kuajiriwa?
Utakuta tu unaenda tu baadhi ya maeneo unatuma barua za maombi, lakini mwisho wa siku maombi hayajibiwi na upati feedback yoyote. Kwa hiyo ni
Changamoto kama hiyo, na familia, unaishi na ndugu ambao wewe unawaona lakini wao hawakuoni, na maisha ni asubuhi, mchana, jioni, lazima uendelee kuwasaidia, lakini vile vile na wewe uende kujisaidia. Hii hali inapotokea na inapoendelea katika nyumba hii kila siku, ni nini, mawazo gani yanayokujia saa ingine, na unawaza nini kwa kutaka kujikwamua, ama ni kitu gani kinachokujia katika kila siku za maisha yako unavyojitahidi kupigania maisha?
Yani kiufupi maanake kutokana na changamoto ya familia utakuta sometime yani vipo vitu vingi maanake mtu unaweza utakuta labda chakula, malazi, pia kama huduma zingine ambazo za kijamii ni nyingi tu. Utakuta maanake sometime nikaamua kuchukua bodaboda tu kwa mtu pale, utakuta naendesha kwa muda ili Nipate hela, manake nyingine nilete nyumbani, nyingine nikampe mwenye bodaboda yake.
Kutana na Hoyce Temu katika Tanzania yetu.
Endelea.
Kwa jina naitwa Abbas Muhidini, ni mtoto wa kwanza katika hii familia.
Na ulipata ulemavu wa macho ukiwa una akili zako tayari unakumbuka, ama ulivyokuwa tu na akili zako tayari macho yalikuwa yamekwisha pofuka?
Yaani mimi nimezaliwa na ili tatizo kwa kifupi.
Kwa kifupi.
Yeah.
Hebu tuelezee maisha yako kutoka umejijua kwamba una ulemavu wa macho, upofu wa macho mpaka leo hii, maisha yako yamekuwaje na changamoto gani ulizokuwa unakutana nazo?
Changamoto kwanza za kimazingira, inakuwa kwamba kuna mazingira mengine unakwenda sio rafiki, kuna mazingira mengine ni rafiki. Kwa hiyo ni vigumu kutofautisha kati ya hapa na hapa bila kupata msaada kutoka kwa mtu mmoja au mwingine.
Shule ulienda, umesoma sio?
Yeah.
Umesoma mpaka wapi?
Nimesoma Mazinyungu Primary School kwa level ya msingi, nimesoma sekondari Kilosa Sekondari kwa O level na nimemaliza chuo kwa elimu ya diploma ya maendeleo ya jamii.
Tuongelee changamoto katika kupata elimu yako.
Changamoto kwenye elimu nimepata kubwa sana. Ya kwanza kabisa uchumi na hali ya familia. Vitu vikawa vinalandana kunifanya mimi nisisome vizuri. Kwa sababu elimu ya Tanzania ni elimu ambayo inahitaji kwamba ujiweze kujihudumia kwa kila kitu kipindi uko shuleni. Sasa mimi wazazi, baba na mama wote walikuwa hawana uwezo wa kunipatia mahitaji ya kutosha. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyokuwepo kusoma kwangu ni kutegemea wahisani tofauti tofauti, wakiwepo watu kuomba, kupita kwa watu. Kwa mule muda wa kwenda kuomba, mimi taaluma ilikuwa inanipita. Ndio maana sikufanya hata vizuri vile nilikuwa nakusudia.
Lakini umemaliza shule.
Lakini nimemaliza shule kwa tabu hivyo hivyo.
Hongera sana. Na baada ya kumaliza shule, umeshawahi kupata ajira mahali popote pale?
Hapana, changamoto kubwa swala la ajira sasa hivi ukiwa unapita serikalini, majibu utakaoambiwa kwamba bado serikali haijatoa kibali cha kuajiri watu. Ukipita kwenye mashirika ya watu binafsi wanasema kwamba masharti makubwa, watu wengi hatutaki watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni shida. Hiyo ndio changamoto ambayo nakutana nayo kwenye swala zima la ajira.
Ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuwa wakijitolea kuleta misaada au kuwasaidia, unaweza ukazungumziaje swala hili basi, kwamba unasema kwamba kuna changamoto, lakini vile vile kuna watu ambao tumesikia kaka akisema wanasaidia.
Yeah. Issue ya misaada, maana msaada wa familia ni mkubwa sana. Watu wengi wametoa msaada, lakini msaada mkubwa ametoa My Health Foundation kupitia mkurugenzi wake Mama Harriet Maona. Alifanya support nzuri ya kuanza kuitengeneza nyumba naye kuweka ndani baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimepungua kadiri ya matumizi, lakini pia msaada mkubwa zaidi kutengenezea choo, kwa sababu choo kilikuwa kimeisha. Na historia ya choo chetu hata huko nyuma kilishawahi kuondoka na maji, manake sisi tulikuwa tunajua choo kipo, kumbe choo kishakuwa kimeondoka wakati wa masika. Kwa hiyo mtu wa kwanza kwenda ingekuwepo, tumeenda si wenye kutokuona kati yetu hapa, maana hata mmoja labda fanya usingetukuta kati mmoja, maana lazima angekuwa amekufa kwenye shimo. Ila bahati nzuri alikwenda kijana yule Saidi alikuwa mwenye kuona, ndio anakuwa anasema imani, msende chooni kule, lile udongo wote umeondoka, limebaki shimo tupu. Kwa hiyo imekuwa ni advantage au faida kubwa sana kwetu sisi, tumetolewa katika sehemu fulani ambayo ilikuwa kwamba kutuhatarisha maisha yetu.
Binadamu tuna changamoto basi, lakini kwa wewe changamoto unazo nyingi na kama familia kuna changamoto, lakini kingekuwa ni kitu kimoja, umepewa nafasi ya kuchagua au kuomba kitu kimoja kwa watazamaji wanaokusikiliza sasa hivi, ingekuwa ni nini?
Kwanza fursa yani ya kupata ajira au kujiajiri kwa yale mawazo niliyokuwa nayo au kwa taaluma niliyokuwa naweza kufanya. Itakiwa vyote hivi watu waniunge mkono ili niweze kuisaidia familia, kwa sababu kila siku misaada huwa inahitajika. Kwa hiyo ukiniambia jambo gani kubwa ninalolitaka, naweza nikwambia bwana, jambo kubwa nataka kitu fulani, lakini siwezi kukipata. Kwa hiyo ninachokitaka kikubwa zaidi niweze kupata kazi ambayo ya taaluma yangu, au niweze kupata mtaji kwa kile ambacho nitaweza kwenda kukifanya ili niweze kuihudumia familia, niweze kuwapunguza makali kina mama Harriet, japokuwa msaada utakuwa unahitajika, lakini utakuwa wa wastani. Lakini sasa bado nina uhitaji mkubwa. Kwa mfano bima ya afya, na mtoto haoni, anahitajiwa kwenda wapi? Kwenda hospitali. Sasa hivi CCBRT. Bima ya afya inachukua muda mrefu. Kuna dada huyu hapa ambaye anaenda CCBRT, maana kwa mwaka mara 4 hana bima ya afya. Hilo lote ni huyu ni dada yetu.
Dada yenu huyo.
Na wote mimi ndo msimamizi mkuu katika familia, maanake tukisaidiana na huyu mdogo wangu, afu wote sisi hatuna kazi. Kwa hiyo kwako kujiongeza. Kwa hiyo kama mama Harriet leo akitoa labda 50,000 katoa 80,000, basi unaimanage hiyo bwana, chukua basi waende hospitali. Kwa hiyo unakuta bado kuna kazi kubwa sana. Kwa hiyo hata kuzungumza hapa zote haziwezi kuisha, isipokuwa tukipata kazi na kusimamia swala zima la afya. Na swala la kiafya ni mtiririko mrefu. Kwa hiyo moja kitu ambacho nilichokubaliana nacho na mke wangu ni kwanza kabisa kufika kwa madaktari wale wanaohusiana na masuala ya genetics au masuala ya nini ya biolojia, ili kwenda kuangalia utaratibu mzima kwamba tatizo linakuwepo vipi. Lakini tatizo ndo pale pale tunasema kwamba gharama, unakuta kwamba kutoka hapa hadi Dar es Salaam ama hospitali hizo kama uende vizuri Msasani au uende hospitali labda kama kule Kibano husika na masuala mazima ya macho. Kwa hiyo tuko mbioni kufanya hilo zoezi, lakini sasa ndo linatukwamisha kulingana na kipato chenyewe jinsi kilivyo.
Taja namba ya simu tafadhali basi.
Namba ya simu inayotumika ni 0653 27 16 80. Hii ndo namba yangu ya Tigo, jina Abasi Muhidini.
Jina? Abasi Muhidini. Na namba nyingine ambayo ni ya Saidi?
Namba ya Saidi ni 0658 58 84 50. Hiyo namba yake labda anaweza kuzirudia tena, mtangazaji aweze kuziona au kuzisikia. Ya kwangu 0653 27 16 80. Ya Saidi Muhidini ni 0658 58 84 50. Hizo ndo namba zinazotumika katika familia hii. Kwa hiyo anahitaji kutupata, anaweza kutupata kwa namba ya kutusaidia ushauri ama kutusaidia chochote anachofikiria.
Kila la heri.
Asante ndugu zangu.
Mtazamaji na msikilizaji wa Tanzania Yetu, tunafika tamati ya kipindi chetu siku ya leo tukitokea eneo hili la Kiroka, Morogoro vijijini. Familia tuliyokuja kuitembelea, watoto wao wamezaliwa wakiwa na upofu, wengine wamepata wanakuwa, lakini mama na baba na wenyewe walioana wakiwa na upofu. Mpenzi mtazamaji, tulichojifunza hapa ni kwamba familia hii bado inahitaji usimamizi wa karibu katika suala zima la afya. Hata kama wana ulemavu lakini bado wanaweza wakasimamiwa. Tunaona pia watoto wanaozaliwa wajukuu tuseme wanapata ulemavu wa macho vile vile wanapata upofu. Kwa hiyo kuna haja basi ya madaktari bingwa au hospitali, watu wanaotusikiliza, hata CCBRT wenyewe kuingilia kati suala kama hili na kuangalia jinsi ya kuweza kuwasaidia familia kama hii kuto kuendelea kupata ulemavu huu, lakini vile vile kuwasaidia watoto. Tunaambiwa kuna dada mmoja mdogo wao ambaye na yeye anaanza kupoteza, anapata uoni hafifu, lakini amezaliwa akiwa mzima. Mpenzi mtazamaji, tunaweza tukawasaidia familia hii kwa njia moja au nyingine, lakini hali halisi ya maisha ni ngumu, wanahitaji msaada wa chakula, malazi kama mnavyoona, na baba amepooza, anahitaji bado matibabu, lakini anahitaji pia kusaidiwa kwa hali na mali katika maisha yake ya kila siku. Na mama ndio mnavyomuona hali yake pia hawezi kuona, na yeye ndo anasema anamsaidia baba na mama. Lakini kikubwa ambacho tumeona leo hii, na mpenzi mtazamaji nikirudie tena, ni vijana hawa ambao wamehangaika kwa nguvu zao, kwa uwezo wao kusoma na kupata elimu. Leo hii wako hapa wanasema hawajaajiriwa. Mpenzi mtazamaji, na hili sio suala tu la serikali, lakini vile vile taasisi binafsi na watu wenye biashara zao ndogo ndogo ambazo wanaweza kuwatumia vijana hawa kusudi waweze kuajiriwa, waweze kufanya shughuli, kupata pesa, waweze kusaidia familia. Lakini vile vile na sisi tunaochanga, kama tuna uwezo wa kuwasaidia. Tumemsikia kijana Saidi anasema anahitaji mtaji aweze kuanzisha biashara yake, kujiajiri. Kama inawezekana basi ni wakati mwafaka. Lakini sisi kama sisi tukiongelea unyanyapaa, kama hatutaufanya kwa vitendo, kwa mtu kama Abasi ambaye amemaliza elimu yake, lakini anapokwenda kutafuta ajira, kwa sababu ya kutokuona kwake inakuwa changamoto kupata kazi kama vijana wengine. Basi tuangalie jinsi ya kuwasaidia. Akipata kazi huyu anasaidia familia yake, lakini vile vile tunafuta lile neno la unyanyapaa kwa vitendo. Siongei mengi, niwaage siku ya leo. Namba za simu zinapita. Vitu vikubwa vimefanyika katika nyumba hii, lakini katika jamii mbalimbali za mkoa huu wa Morogoro. Tuwatakie kila laheri na tuseme asante Tanzania kwa kuendelea kuwasaidia Watanzania kwa njia moja au nyingine. Shilingi 100 yako, shilingi 500 yako, shilingi 1000 yako, basi ndio inatuletea mabadiliko haya mnayoyaona hapa na imetufikisha hapa tulipo leo hii. Niwaage, naitwa Hoyce Temu, niko naye Awadhi Jumbe. Kipindi ni Tanzania Yetu. Endelea kutazama vipindi vingine vya ITV Superbrand Afrika Mashariki.
Wow.